Hiyo haiwezekani. Na wewe Kipchumba na DCI, kama hamwezani na hii kazi, toka. Hii Kiingereza mingi wewe Murkomen, sitaki tena, tutaki Kiingereza. We need action.
Naam, karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, sasa hivi ni takriban miaka 2 tangu Waziri Kipchumba Murkomen kuchukua uongozi wa mambo ya usalama wa mambo ya ndani. Na kwa kweli watazamaji wangu, ni chini ya uongozi wa Kipchumba Murkomen Wakenya wamepitia dhuluma, wamepitia mateso, vijana wa Gen Z wamepigwa risasi na maofisa wa polisi wakati wamekuwa wakijaribu kupigania haki zao, wakati wamekuwa wakijaribu kusukuma uongozi mzuri chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Wewe mtazamaji wangu, kabla sijaendelea kukufahamisha kwa kiundani, sijui kulingana na vile ambavyo umekuwa ukiona uongozi wa Waziri Kipchumba Murkomen, sasa hivi tunaweza kumpatia asilimia ngapi? Je, ni asilimia 20? Ni asilimia 40? Ni 60? Ni 80? Ama ni asilimia 100? Kazi ya Kipchumba Murkomen kweli unaona amekuwa akiongoza vizuri tangu Waziri Kipchumba Murkomen achukue uongozi kutoka kwa former minister Mheshimiwa Kithure Kindiki? Unaona mambo ya usalama yameimarika ama ndiyo yanazidi kuzorota? Niachie maoni yako hapo mtazamaji wangu kuhusiana na utendakazi wa Waziri Kipchumba Murkomen, kwa sababu kumekuwa na shinikizo kubwa kutoka mpaka kwa viongozi wa UDA wakimtaka yeye aweze kuondoka, wakimtaka yeye aweze kujiuzulu, kwa sababu ni kama ameshindwa kabisa kudeal na mambo ya usalama, kuhakikisha nchi ya Kenya ni tulivu, iko na amani tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Kabla sijazidi kuwaelimisha zaidi watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkoe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kwa kweli imefikia mahali mpaka wale viongozi wa UDA haswa kutoka kule Bonde la Ufa wameona huyu Kipchumba Murkomen pamoja na mkubwa wa DCI ni kama wameshindwa kuimarisha mambo ya usalama tunapoelekea pale mwaka wa 27. Na unajua kile ambacho kimekuja kuchangia haya mambo yote sasa hivi ni kuondolewa kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili tumekuwa tukiona Rigathi Gachagua anavamiwa mpaka kanisani, anatupiwa tear gas, lakini at the end of the day hatujawahi kuona hawa goons wakifikishwa mbele ya sheria. Mwaka uliopita 2025, watazamaji wangu, pale mwezi wa sita ambapo kijana Albert Ojwang alipoteza maisha yake kule Central Police Station jijini Nairobi, kulikuwa na shinikizo kubwa kutoka kwa vijana wa Gen Z mpaka kupitia kwenye maandamano wakimtaka Deputy IG yule ambaye ni Eliud Lagat aweze kujiuzulu. Pia vile vile viongozi walikuwa wanamshinikiza Kipchumba Murkomen aweze kujiuzulu, lakini hilo liliweza kupita. Mwaka huu kuna mambo mengi ambayo tumeyashuhudia watazamaji wangu, vijana wa Gen Z wanapoteza maisha yao, wanapigwa risasi. Unaona vile ambavyo sasa hivi siasa za goonism zimeanza kutake over hapa nchini Kenya. Hawa goons hakuna hatua yote ambayo wanachukuliwa dhidi yao. Kuna wale goons ambao walimvamia Edwin Sifuna katika zake za kisiasa. Hiyo story hata sijui vile ambavyo ilienda ikaisha, tulisikia wamekamatwa, wamepelekwa kizuizini, lakini 2 to 3 days hiyo story ikakuwa imesahaulika. Sasa watazamaji wangu, kweli Kipchumba Murkomen ndio tutamwamini na usalama wa mambo ya nchi hapa nchini Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Akizungumza siku ya leo, mmoja ya viongozi wa UDA, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, amemwomba Kipchumba Murkomen pamoja na mkubwa wa DCI Amina Mohamed waweze kuondoka kama wameshindwa kudeal na Rigathi Gachagua. Kumekuwa na shinikizo kubwa Rigathi Gachagua aweze kukamatwa afikishwe kizuizini, lakini je, serikali ya William Samoei Ruto iko tayari kwa lile ambalo litatokea endapo watamkamata Rigathi Gachagua? Kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye anaweza kuleta uchafuzi wa nchi tena, kiongozi ambaye anaweza kuwafanya wananchi warudi kwenye maandamano ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na natumai ndio imekuwa ni vigumu kwa yeye kukamatwa wala kuambiwa ajifikishe kwenye ofisi za DCI. Wachana na kukamatwa, hakuna siku Rigathi Gachagua amewahi itwa ajiwasilishe kwenye ofisi za DCI aweze kurecord any statement Ama kupeana any information. Kwa kweli kama kuna kiongozi ambaye anaogopewa sasa hivi kwenye upande wa the United Opposition ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini ni nani ambaye ako na ujasiri wa kumkamata? Ni huyu Waziri Kipchumba Murkomen ambaye amekuwa akisema kwamba atamchukulia hatua za kisheria, lakini hakuna lolote ambalo anafanyiwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Oscar Sudi akizungumza siku ya leo baada ya mbunge wa kule Mukurweini Mheshimiwa John Kaguchia kukamatwa siku ya leo akiwa kule jijini Nairobi kwenye ofisi za Royal Media. Kabla sija kuwekea ujumbe kutoka kwa Oscar Sudi kama mbunge wa UDA, ningependa kukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Mr. One Term, Quarter Term, Mr. Kipchumba Murkomen na wewe bwana DCI, nyinyi wote watu wa usalama. Maneno ya 2007, 2008 ilianza hivi hivi tu hivi. Huyu mtu wa quarter term, Mr. Dorcas wa Munyoro Express, conman for now, yani anaongea mpaka anafika mahali anasema ati watu wetu, watu wa Rurii, hatukubali mtu anauza Rurii. Surely wewe Mr. Quarter Term, ukikuwa mjinga kiasi hiyo yote mpaka sasa umefika Rurii. Na wacha niwaambie pia watu wa mlima before nisahau, huyu mtu atawaweka kwa mtaro. Ukisikia kiongozi yeyote amefika mahali anasema watu wetu wa Rift Valley, watu wetu wa Bonde la Ufa, huyo mtu ni mtu kumbafu. Sasa wewe mtu wa Rurii, tuassume wewe quarter term ni mtu wa Rurii, watu wa Rurii wasiuze, watu wa Rurii ni sawa. Ulikuwa kwa serikali mwaka 2.5. Watu wa Rurii, kuna kitu ulifanya ukasema watu wa Rurii hii na hii na hii ndio nimepanga kama Mr. Dorcas. Wewe Mr. Quarter Term, hatutaki clashes Kenya. Mr. Murkomen na DCI, huyu mtu kitambo afike ambia watu msipigie Korere kura, watu wetu, watu wa nyumba, asipate kura yetu hata moja Mkikuyu. Wewe Mr. Riggy G, Mr. Quarter Term, Mr. One Term MP, umekaliwa wewe na Dorcas. That's why nakuitanga Mr. Dorcas, najua kwa nini ulikuwa rafiki yangu. Wewe Mr. Dorcas, usilete akili ya kwako Kenya. Na nyinyi watu wa mlima niwaambie msikie kwa umakini. Watu wa mlima wengi wako pembe zote za Kenya. Hatuwezi enda hiyo barabara ya kina Kaguchia, hatuwezi enda hiyo barabara ya kina Wamunyoro, hatuwezi enda hiyo barabara wa Quarter Term, hatuwezi enda hiyo barabara. And I'm very serious by the way, nikisema hivi. Nilikuwa 207 208. Mimi ni rafiki ya watu wa mlima wengi. Niliumia sana Eldoret kujaribu kusaidia huku, kusaidia huku, kusaidia pale. Na wewe Mr. Quarter Term, ni vita unataka. Hawezi kuwa president, hawezi kuwa anything, ni vita unataka. Nisha kusoma. Watu wa mlima mchanuke. Sio lazima mtupigie kura. Sio lazima mpigie William Ruto kura. Piga kura penye unataka. Lakini let us protect our country. Let us protect our people. Tafadhali. Hiyo barabara hiyo ya kusema ati wasaliti. Sijui unaita wajumbe wengine wasaliti. Unaita wengine wameuza Rurii. You are very stupid. Kumbafu mingi sana na ururie kwa kichwa yako. Wewe ni mtu kasia. Kenya ni kubwa na lazima Kenya iende mbele. Hata baada ya William Ruto, Kenya lazima isonge mbele. Ukifika mahali sasa umekuwa mbinafsi mpaka unasema watu wa Rurii, hey, usiuze watu wetu. Hey, tutafanyia sijui watu wenye mpiga kura. Mlifanya hiyo Ol Kalou, si mliandikia watu barua Ol Kalou. Umetishia watu maisha, si mlitishia watu maisha huko. Halafu mnataka kupendua ikuje upande hiyo, haiwezekani. Na wewe Kipchumba na DCI kama mwesana na hii kazi toka.
Hii Kiingereza mingi wewe Murkomen, sitaki tena, tutaki Kiingereza. We need action. Huyo mtu NCIC wangekuwa wameshachukua Riggy G kitambo, ako na kesi zaidi ya 30. Every day akifungua mdomo ni kesi. Mwache upuzi bwana, tafadhali.
Kwa kweli hao viongozi wa UDA wamekuwa wakishinikiza sana kuondolewa kwa Waziri Kipchumba Murkomen, lakini unaona bado yeye ndio anaendelea kukaa pale licha na masaibu ambayo Wakenya wamekuwa wakiyapitia. Unaona usalama wa mambo ya ndani vile ambavyo sasa hivi hatuwezi tukasema kwamba uko 100% kwa sababu kuna kisa kingine kabla sijatamatisha mtazamaji wangu kiliweza kutokea kwenye uchaguzi mdogo kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou, bado ilikuwa ni chini ya uongozi wa Waziri Kipchumba Murkomen. Tuliona vile ambavyo masked people, masked goons walikuja pale wakaanza kutupa vitoa machozi, wakaanza kufyatua marisasi kwa wananchi ambao walikuwa wamekuja kupiga kura kwa amani. Wapigaji kura hawakuwa na shida na mtu, wao walipiga kura lakini wakaanza kuzilinda. Walipoanza kufanya hivyo ikakuwa ni kama wanakosea serikali. Goons ambao walikuwa wamekuja na Prado za black wakiwa wamejifunika nyuso zao, mpaka kuna goons ambao walionekana wameandamana na baadhi ya viongozi. Mpaka siku ya leo hilo swala halijawahi kushughulikiwa. Waziri yupo kimya, kila mtu yuko kimya na mambo yanaonekana tu yanaendelea kama kawaida, lakini hii serikali ndio maana yake Rigathi Gachagua amekuwa akisema kwamba ni serikali ya goons. Wanasema kwamba Kipchumba Murkomen ndio anaongoza goons, wakawavamia wananchi, wakawavamia wanasiasa. Lakini licha na hayo matamshi yote ya Rigathi Gachagua hajawahi kufikishwa mahakamani, hajawahi kufikishwa kwenye ofisi za DCI aandikishe statement ama aweze kureport anything kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kweli haya mambo ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiyasema dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na goons ni ya kweli ama ni ya uongo? Kwa maoni yako ya mtazamaji wangu, unaona kweli Waziri Kipchumba Murkomen anastahili kujiuzulu ama anastahili kuendelea tu kuiongoza nchi ya Kenya na kuhakikisha kwamba tumefanya uchaguzi ambao ni wa haki na usawa tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.